Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania, Dr. Donald Mbando, amewataka maafisa wa Chama cha Ustawi wa Jamii nchini TASWO kuangalia namna ya kupunguza tatizo la watoto wa mitaani sambamba na kuona ni jinsi gani serikali itaweza kumaliza tatizo la mauaji ya watu wenye albinism. Akisoma hotuba kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya katika maadhimisho ya Siku ya Ustawi wa Jamii, Kamishna Idara ya Ustawi wa Jamii nchini Bwana Rabihira Mushi amesema mapendekezo atakayoyatoa yatawezesha kuchukua hatua za haraka ili kumaliza tatizo hilo.
The available data indicated that 38% of women aged 15 to 49 years have experienced gender-based violence. That study 2010 indicated that 6 out of 10 children, boys and girls, have experienced child abuse on the hands of their close relatives.
Makundi mengine yote ni yetu, lakini kwa mwaka huu thimu yetu ni katika swala hili la watu wenye albinism, na hususan kwa sababu tumeona ni swala ambalo limekuwa likichukua kasi, limechukua kasi ya namna yake katika nchi yetu ya Tanzania, pamoja na jitihada mbalimbali. Kumekuwa na jitihada mbalimbali zimechukuliwa. Kuna wakati Mwanza kule kuna nyumba kabisa ilianzishwa ya kuwahifadhi watu wenye albinism kama rescue home, lakini tuna
Tuendelee na Kurasa. Waziri Kivuli wa Viwanda na Biashara na mbunge wa jimbo la Kigoma Kusini kupitia chama cha NCCR Mageuzi, David Kafulila amesema mfumo mbovu wa ukaguzi wa bidhaa katika bandari ya Dar es Salaam umesababisha Tanzania kuendelea kuwa dampo la bidhaa bandia. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo kuhusu kuwepo kwa mabati yasiyokidhi viwango sambamba na kuingizwa nchini kwa mabehewa ya treni yanayodaiwa kutokuwa na ubora unaohitajika, Mheshimiwa Kafulila amesema hali hiyo inachangiwa na uchache wa maafisa ukaguzi katika bandari hiyo ikilinganishwa na nchi nyingine za Afrika Mashariki.
Kwa hapa majibu ni moja tu, tufanye kama Kenya. Ile taasisi ambayo inakagua document na bidhaa, mamlaka za udhibiti ziingie ili kusudi ukaguzi ufanyike sio tu kwa bidhaa iliyoingia, lakini pia na ubora wake. Mamlaka kama ya ukaguzi wa ubora Tanzania ina watumishi wachache kuliko Rwanda. Yaani Tanzania ndio nchi ambayo ina watumishi wachache wa mamlaka ya ukaguzi wa ubora wa viwango kuliko nchi zote za Afrika Mashariki. Na kati Tanzania ndio nchi ambayo ina eneo zaidi ya nusu ya jumla ya eneo la Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi na Rwanda. Inawezekanaje Tanzania ambayo ina ukubwa wa eneo la 945,000 za mraba kilomita iwe na watumishi wachache kuliko Rwanda yenye watumishi yenye ukubwa wa eneo kilomita za mraba 26,000?
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Ilala, Sharifu Shamba na Buguruni Mivinjeni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia mmomonyoko unaotokea katika mfereji wa maji unaounganisha maeneo hayo mawili. Wakizungumza na Kurasa hii leo, wakazi hao wameiomba serikali kuchukua hatua za haraka kabla ya mvua zinazoendelea kunyesha hazijaleta madhara makubwa zaidi.
Hii hali ya huu mfereji kwa kipindi kama hiki cha mvua huwa inawatetemesha sana watu. Yaani watu huwa wanakuwa roho juu sana kwa sababu wanakuwa hawajui hatma ya nyumba zao. Kwa sababu huu mfereji sio erosion, yani huu mmong'onyoko ambao unatokea pale sio wa kawaida. Ulikuwa mbali lakini sasa hivi unazidi kusogea.
Hii hali imekuwa ni mbaya sana, kwa sababu tumeshapiga kelele vya kutosha kwamba huu mfereji unatuathiri. Kwa nini unatuathiri sana? Maeneo ya Buguruni yote imetengenezwa mifereji, na huu mfereji uliotengenezwa mwisho hapa Malapa yanamwaga maji kuja huku. Sasa anapomwaga maji kuja huku, yani maji yanatoka kule kwenye mfereji huu yanakuwa mengi sana, yanaendelea kubomoa. Hivi ninavyozungumza kuna nyumba nyingine tayari zimeshaanza kuathirika na zimeshaanza kubomoka.
Kwa kweli hali hii ni mbaya kwa sababu tatizo la mfereji huu ni la siku nyingi kidogo. Maana ulikuwa unaanza kumong'onyoka kidogo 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 kidogo, wanakuja wenye viti wa serikali za mtaa wanatazama, ameshakuja diwani, ameshakuja mbunge Azani, ameshaona, lakini utendaji ndio hivyo tena, wakija tu wanajenga jenga kidogo, mvua zikija daraja linaondoka.
Tumekufungulia na kukufungulia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gouza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa.